TV. Sisi ni sisi.
Halo.
Unachozingatia siku hiyo ni muonekano tu, uje umependeza, njoo umekula chakula kizuri, umeshiba. Ukija umeshiba, sasa kwenye hela ambayo utaipata utakuwa umeiacha, hela utakayobakisha itakuwa ni 5,000 moja tu ambayo itakufanya uende kuona wasanii wetu hapo. Kuna Dogo Zuu, kuna Nyagomani, kuna Bob GM, kuna Faza Paka, kuna KD Mnyama, kuna Gatuso Anyanga. Wote hao watakuwa ndani ya Nyaru Vibe ambayo inafanyika tarehe 31 pale Katare Bar.
Ni kibukutano chako tu.
Buku tano tu.
Siku hakuna kulala nje. Sawa kaka.
Siku hiyo 5,000 moja.
5,000 moja tu.
Moja tu yani.
Vibe unapewa 50,000 bure tu.
Vibe la 50,000 bure kabisa yani.
Unaleta 5,000 tunaongeza na
Bobo.
Njoo, njoo mfasone njoo.
Hatujamaliza eh? 5,000 moja unakula vibe la 50,000 itakuwa ni Katare Bar.
50,000.
Kuna kitu cha kuongea mzee?
Hamna, sina kama kawa.
Kama kawa lakini wewe ndo mwenye fashion hizi au?
Ndio, ndo mimi.
Okay, siku hiyo hakikisha umeuzauza nguo, umepata msosi, tunakutana Katare Bar.
Yeah.
Si ndio?
Ndio.
Unapata pata kidogo kamyeso.
Ndio natumia ila sio sana.
Sana. Ila sio sana.
Hamna, sio sana. Sio.
Nyagomani vipi unampata?
Nampata.
Show yake unaijua?
Najua.
Ulishakutana naye kwenye show yoyote?
Yeah, nishawahi kukutana naye.
Ile show yake uliona vipi?
Fresh kabisa.
Tarehe 31 tukutane mzee.
Poa poa na fresh.
Fresh eh? Mzee tarehe 31 usikose kufika. 5,000 moja unakula vibe la 50,000.
50,000. Unakosaje kwa mfano?
Unakosaje? Usiache.
Wenzetu tunakuwa na vibe afu wewe unalala ndani. Sio tarehe ya kulala ndani.
Sio siku ya kulala ndani.
Sio ya kulala ndani. Njoo ulale na sisi, njoo tu vibe.
Njoo ulale na wenzako muenjoy.
Wanaume wote hatulali ndani siku hiyo. Achia mademu wachunge nyumba zetu.
Au sio? Na hata mademu, yani ngoja, na mademu pia mnatakiwa mje. Yani anayelala pale nyumbani ni mtu ambaye anajifanya yeye anaendaga huko ambako tunakujua, lakini kama uendi huko, njoo siku hiyo tarehe 31 tukaenjoy eh. Lakini ambacho nakukumbusha ni kusubscribe Moz Public TV ili matukio yote yakujie live pale kupitia Moz Public TV. Let's do this.
Vibe Show ambao ni tarehe 31. Hiyo ni 5,000. Imagine 5,000 unapata show ya shilingi 50,000. Hii kauli ambayo itatumika sana sana hadi ichoke. 5,000 unakula vibe za shilingi 50,000. Imagine Bob GM, Janja Nesto wanahakikisha tunapata bango KILA KONA. Tumekuletea show ambayo hiyo inakwenda kufanyika pale Qatar Bar. Tarehe 31 hiyo mzee. Tarehe 31 unakula show ya shilingi 5,000 tu. Ambao siku hiyo hilo vibe halijapimwa litakuwa la kiasi gani. Mimi na wewe hatujajua, lakini mimi kwa ninavyoona utakuwa ni moto wa kuotea mbali. Kwa hiyo siku hiyo ni siku ambayo mtu yeyote hatakiwi kukosa, kwa sababu ya kuhakikisha unaruka, una party na wana, una enjoy, unamshukuru Mungu. Kwa sababu pia ni moja kati ya kumshukuru Mungu kwa kukufikisha tarehe ya mwisho ya mwaka wa 2024 kuvuka kwenda 2025. Hiyo si sehemu nyingine, itakuwa ni Qatar peke yake. Pale watu mtakwenda kuvaibuka, mnakwenda kuruka, kwenda kucheza na wana siku hiyo, mizuka ipande. Kumshukuru Mungu kwa sababu ameweza kukufikisha mwisho wa mwaka ambao itakuwa ni tarehe 31, na hatufanyii sehemu nyingine bali ni Qatar Bar. Cha kufanya sasa ili usipitwe na tukio lolote kama uko Marekani, Canada, Australia, UK, make sure una subscribe kupitia Moz Public TV kwa sababu matukio yote yatakujia Moz Public Live. Utakuwa unayaona, utakuwa unaona nini ambacho kinaendelea pale Nyaru Vibe ambapo ni Qatar Bar. Tarehe 31 hiyo mzee. Tunashuka hivi au tuende tumalizie huko? Kuna nani? Haujuagi hichi kijiji ambalo ni la kipekee, na mimi nadhani kwa mwaka huu walitotokea kabisa tukio kubwa Nyaru Vibe ambalo linakwenda kufanyika Qatar Bar. Sisi tunazingatia tarehe, tunazingatia ile 5,000 yako ambayo utakuja kuileta siku hiyo, na unapata show, unapata vibe la shilingi 50,000. Hiyo inafanyika Qatar mzee, sio mahali pengine bali ni Qatar Bar. Pale ndio kila kitu kinakwenda kufanyika Qatar, kinakwenda kufanyika pale, unakwenda kuchafua, utakwenda kuona vitu vingi. Lakini pia wale wenzangu na mimi wale wanapenda vitu vitu, siku hiyo pale utakwenda kuvaibuka, pale utakwenda kuruka, kwa sababu pia ni moja kati ya vitu ambavyo vinawakutanisha watu kwa pamoja. Ukiachana na muda wote huu, mlikuwa mnaenda kwenye mipira, mlikuwa mnaenda wapi? Mnakutana na watu wengi, mlikuwa mmekuja, wengine wanakuja kinyonge, wengine wamekuja wana furaha, lakini siku hiyo pale itakuwa ni siku ya vibe. Vibe. Yaani pale ni siku ya kufurahi tu. Mwanangu, twenzetu. Moz Public TV, sisi ni sisi.